Kidogo fundi wa mitambo, kuna microphone umerejesha hapa na hamna sauti, naomba kidogo. Haya. Basi nataka nimpatie yeye aulize swali kwa dakika 3, alafu mwalimu atakuja dakika 5.
Haya, mwalimu.
Naam.
29 11 mpaka 12 Isaya.
Isaya
29 11 mpaka 12.
Inasema inasema hivi,
Naam.
Na maono yote yamekuwa.
Naam. 29 Isaya ya 11 mpaka 12.
29
Naam.
Na maono yote yamekuwa kwenu kama maneno ya chuo.
Maono yote yamekuwa kwenu kama maneno ya chuo kilichotiwa muhuri,
kilichotiwa muhuri, ambacho watu mpa mtu aliye na maarifa,
kwa ambao watu humpa mtu aliye na maarifa,
akisema tafadhali ukisome hiki.
Akasema kwamba tafadhali ukisome hiki.
Akasema siwezi, kwa kuwa kimetiwa muhuri,
Akasema siwezi, kwa kuwa kimetiwa muhuri.
Kisha chuo hiki apewa mtu asiye na maarifa.
Kisha chuo hiki akapewa mtu asiye na maarifa, akaambiwa Asome hicho tafadhali.
Akaambiwa, asome hicho tafadhali. Akasema sina maarifa mimi.
Akasema mimi sina maarifa ya kusoma. Swali, huyo ni nani? Huyu mwenye alipewa chuo akisome na akasema mimi sina maarifa, huyo ni nani? Nadhani swali imeeleweka. Jina lake haswa ni nani? Mwalimu akasema ya kwamba wanafiki ndio wanasema ya kwamba Muhammad ni nani?
Na Mtume.
Wanafiki ndio wanafanya nini?
Wanasema Mtume.
ati Muhammad ni nani? 61:6 Qur'an.
61
61:6 Qur'an.
61:6 Qur'ani.
Naam.
Inasema inasema hivi, Na wakumbushe
Ehe. Na wakumbushe aliposema Yesu bin Maryam kuambia Mayahudi, enyi wana wa Israeli, mimi mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu, nisadikishe yaliyokuwa kabla yangu katika Taurati, na kutoa habari njema, Nani atakayekuja nyuma yangu?
aliposema Nabii Isa bin Maryam kuambia Mayahudi, enyi wana wa Israeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu, nisadikisha yaliyokuwa kabla yangu, katika Taurati, kutoa habari njema, mtume atakayejia nyuma yangu. Mtume.
Endelea.
Jina lake Ahmad Muhammadi.
Jina lake itakuwa Ahmad Kwa hivyo Yesu alikuwa ni mnafiki.
Msiba.
Yesu ni mnafiki kwa kusema ya kwamba Muhammad ni mtume ambaye atakuja nyuma yake. Yesu ni mnafiki. Mwalimu akaleta mambo ya Yerusalemu.
Naam. Naam.
Akaleta mambo ya nini?
Jerusalem.
Jerusalemu. Hebu 23:1 kitabu cha Ezekieli.
Ezekiel 23 Moja.
Hapo utuleti mambo ya Yerusalemu. Tuko kwa mada na Muhammad katabiriwa katika vitabu.
Dakika zako zimeisha.
Okay, sawa.
Nafikiri swali limekuwa pale kwenye kitabu cha Isaia 9 aya 11 na 12 na swali imeulizwa. Kwa hivyo namtumisha mwalimu, sisemi kitu. Leo mada ilikuwa ni tupate kufahamu, je, Muhammad ametabiriwa? Tunasikia tu huyu ni nani? Huyu mtume. Tunataka tuambiwe Muhammad ametabiriwa kwa Qur'ani au kwa Biblia au kwa gazeti, mtupe leo. Umma wanapenda kusikia hiyo. Na mimi kama mwenyekiti nazungumza kwa niaba yao. Wananiandikia message hapa, wanasema mwenyekiti, hatujapata vizuri. Muhammad ametabiriwa wapi na utupe jina. Waislamu waseme vizuri na pia Wakristo mtueleze vizuri. Haya, nyango dakika 5.
Haya, msomaji upo?
Nipo.
Swali limeulizwa Kristo katika kitabu cha Nabii Isaya 29 verse 11 to 12.
Ndio.
Hapo ndio amekuwa. Sasa ameuliza huyu ni nani? The answer is simple. Anzia verse 10. Tumemalizana hiyo kazi, turudi kwenye mada kuu.
Inasema Kwa maana Bwana, Amewamwagieni roho ya usingizi.
Aha. Kwa maana Bwana Ameuliza huyu nani? Unajua Biblia ukitaka kusoma lazima uanze juu, uangalie muktadha, the context of that verse. Maana ukidandia dandia hivyo utaanguka. Twende.
Amefumba macho yenu, yani
hawa Mungu anaongelea, anasema Mungu amefumba macho yao, yani Oh, kumbe hao ni manabii Sasa twende.
manabii. vipofu. Amefunika vichwa vyenu, yani waonaji.
Waonaji.
Na maono yoyote yamekuwa kwenu kama maneno ya chuo kilichotiwa muhuri, ambacho watu humpa mtu aliye na maarifa akisema, tafadhali ukisome hiki, akasema siwezi.
Akasemaje? Basi kwa hiyo profesa, hawa ni manabii vipofu, wanapewa chuo, hawezi kusoma. Hata sijui unajaribu kuniambia Muhammad ni kipofu ama ilikuwaje? Kuja baadaye nisaidie, alikuwa hana macho ama nini? Maana hawa ni manabii lakini vipofu. Swali lako limekufia hapo. Huyo si Muhammad. Alirudi msemaji eh?
Naam.
Akatoa Ufunuo 19:11 ambao mwalimu Emily amesoma, sawa eh?
Ndio.
Akasema Muhammad alipanda farasi. Hakuna. Natafuta tarehe, sira za mtume, hadithi.
Ndio.
Hajawahi panda farasi. Maisha ya Muhammad ukurasa wa 27, twende hapo chini.
Inasema,
Sikiliza mnyama aliyepandwa ni upi? Twende.
Inadhibitiwa kuwa katika usiku wa kuamkia Jumatatu mwezi wa 27 Rajabu mwaka 12 tangu kuja utume Oktoba 62 621.
Safi.
Jibril na Mikail
Wanasema ngoja, hii ni kitabu cha Uislamu. Jibril na Mikail walifanyaje?
Walimletea mtume mnyama mmoja mweupe sana,
Walimletea Muhammad Kumbe aliletewa mnyama mmoja mweupe sana,
mrefu kuliko punda.
Kwanza huyo mnyama sio punda, Ni mnyama mrefu kuliko Maliza.
Ndio. punda Na mfupi kuliko farasi.
Kumbe sio punda wala si nini?
Farasi.
Ndio tuambie mnyama anaishi dunia gani? Kuja hapo tuelezee.
Ndio.
Weka pembeni.
Nimeweka.
Hiyo imekufa Chamende.
Chamende. Kuangalia juu.
Alipotoka hapo akasema mwalimu ameleta habari Yesu. Si mwalimu Emre, wewe ndio ulileta, ulitoa Galatia 21. Yerusalemu na Arabuni ya sasa. Na yeye ndiye ametoa, si mwalimu wewe ndio ulitoa hiyo habari. Si mwalimu wangu alitoa. Sasa mwalimu wangu Ndio naona utume wa Muhammad mwalimu ulijaribu kutengenezwa na baadhi ya Wayahudi ambao walikuwa wanaishi pale Madina waliomkataa Yesu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa vitabu vya zamani hakuna. Nipe hapo kitabu kidogo wakeze mtume uko nacho eh?
Ninacho mkononi.
Ukurasa wa 12 sikiliza. Kuna watu walikaa chini wakapanga. Ndio naona utabiri wa Injili hakuna.
Ndio.
Taurati hakuna. Zaburi hakuna. Twende.
Inasema mtume ulipomchukua usingizi alitoka Bibi Khadija akaenda kwa ile jamaa yake.
Unaona, yani Muhammad siku moja inasemekana alitokewa na malaika kule pangoni, pango la Hira. Kwa hiyo alipotoka na pango la Hira kule na jamaa hakujua ni malaika. Akakimbia nyumbani pu bila hodi. Khadija kwa kuhofia akamchukua akampeleka kwa ile jamaa yake. Twende.
Bwana Waraka bin Nafal Padri wa Kinasara.
Anaitwa Waraka bin Nawfal. Alikuwa ni nani?
Padri wa Kinasara. Akamjufya haya.
Oh, kumbe alipelekwa kwa padri, sawa eh?
Ndio.
Wa Kikristo.
Wa Kikristo.
Sawa eh? Ili amsaidie kujua yule aliyemtokea ni Twende.
nani. Na kubashiria Muhammad.
Na kubashiria Muhammad.
Huo ndio utume uliomwendea Nabii Musa na Nabii Isa na wengineo.
Kumbe ulikuwa ni mpango wa mapadri wakati ule alikuwa na kazi sehemu za Sasa ili maneno yao yawe kweli, sawa mwalimu eh?
huko. Ndio.
Wapi katika Taurati yapo? Zaburi inapatikana?
Ndio.
Au Injili? Injili. Hiyo nafikiri mwalimu wangu imekauka. Maana tujaona. Simtoe jamani hata moja. Tunangoja hapa mpaka giza litaingia. Sijaona. Sawa eh?
Sawa.
Isipokuwa tu Qur'ani 7:157. Soma. Sijaona kingine, twende. Leo leteni moja. Leteni moja. Maana swali baadaye linakuja. Nafikiri nitapachika swali, twende.
757.
57.
157 inasema
Ambao
757 inasema
safi,
ambao wanamfuata mtume nabii aliye ummi asiyejua kusoma wala kuandika.
Sasa wapi katabiriwa? Tusaidieni huyu jamaa asiyejua kusoma alitabiriwa wapi jamani? Tusaidieni. Leo tungependa kujua. Naona kengele mlia mwenyekiti. Sijui nipachike swali au.
Kwamba swali lake limejibiwa.
Hizo zilikufa jana. Chamende hamna. Mwalimu wangu anakuja kuuliza. Nipachike. Haya mwalimu.
Naam.
Na dakika 3 za kupachika swali eh? Kwanza nipatie Qur'ani 11:17. Mkija mtusaidie ndugu zetu. Utabiri wake uko wapi?
Tusaidieni.
11:17.
Alafu ametoa Qur'ani 61:6 ati Yesu alitabiri. Haya maneno Yesu mlikuja kumsingizia baada ya kuwa ameshaondoka. Yesu alikuwa na wanafunzi 12, walitembea na Yesu, wakakula na Yesu, wakalala na Yesu. Na haya maneno yakakuwa documented fresh, wakaandika. Sawa mwalimu eh?
Sawa.
Soma inasemaje?
11:17.
Qur'ani hiyo.
Basi je, mtu aliye na dalili wazi tokaye kwa Mola wake, naye ni Nabii Muhammad, na anaifuata dalili hiyo, shahidi atokaye kwake Mwenyezi Mungu, nayo ni Qur'an.
safi, Safi.
Na kabla yake kilikuwa kitabu cha Musa kilichokuwa kiongozi na rehema, nayo ni Taurat ambayo ilitaja habari ya Nabii Muhammad.
Kwa Qur'ani inasema Taurati ilitaja habari za nani? Za Muhammad, sawa eh?
Ndio.
Sasa ili maneno haya sio uongo. Wapi ndani ya vitabu vya Musa? Sawa mwalimu wangu eh? Muhammad alitabiriwa.
Ndio.
Tuko pamoja eh?
Kabisa.
61:6 Qur'ani ni kipengele cha pili ndio B. Soma. 61:6 ili tusidanganyane hapa na giza linaingia, twende. Toeni moja.
61:6.
Na kama hakuna bwana, kazi tufanye rahisi. Tusipachike pachike tu mambo. Twende.
61:6 inasema.
Na wakumbushe.
Inasema.
Soma. Wakumbushe 61:6 twende.
61:6 inasema. Na wakumbushe aliposema Nabii Isa, bin Maryam, kuambia Mayahudi, Enyi wana wa Israeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu.
aliposema Yesu aliwaambiaje? Safi.
Nisadikisha yaliyokuwa kabla yangu katika Taurati na kutoa habari njema ya mtume atakayekuja nyuma yangu ambaye jina lake itakuwa Ahmad, Muhammad.
na nini, Subiri. Wapi andiko katika Injili ya Yesu alimtabiri Muhammad si kwa ishara, si kwa msaidizi, alimtabiri kwa jina. Sawa msomaji eh?
Ndio.
Kipengele cha kwanza, wapi Musa alimtabiri Muhammad? Na kama hakuna jamani, tusing'ang'ane. Waislamu twendeni tubatizwe, maji ni kesho. Tusipoteze wakati. Mwenyekiti hata simalize dakika. Wapi? Mimi nasubiri. Wapi andiko? Haya, tusipachike viraka. Wapi aya? Kama iko bwana ndio sina shida, tunakubali tu maneno ndio rahisi, ndio hii. Wapi aya? Tusipachike pachike viraka. Oh, nilikuwa nangoja kengele ndio mwenyekiti.
Haya, kengele imegonga hiyo. Basi mpatie mwalimu wa Kiislamu. Nafikiri mwalimu ameweka swali lake vizuri. Mwalimu wa Kiislamu Hussein Hassan Msima.
Mwalimu Kuna maswali mawili.
Mwalimu
anataka Musa na anataka Yesu.
Na swali halijajibiwa.
Ile hawezi jibu. Mwalimu, Kwanza nianze na Yesu, alafu nirudi kwa Musa.
naam.
20:30 Yohana.
20:30
Yohana. Hakuna swali hapo.
20:30 Yohana. Inasema.
Naam.
Inasema basi kuna ishara nyingine nyingi alizofanya Yesu.
Kuna maneno mengi ambayo Yesu alifanya mbele ya wanafunzi wake,
mbele ya wanafunzi wake, zisizoandikwa katika kitabu hiki,
ambacho haijaandikwa katika kitabu cha nini?
Cha Biblia.
Sasa haijaandikwa huko, tutapata wapi na haijaandikwa? Kwa kuwa haijaandikwa huko, imeandikwa wapi? 61:6 Qur'an.
61:6
Qur'an. Haijaandikwa na alifanya. Haijaandikwa kwa Biblia. Tutaipata wapi? 61:6 Qur'an. Kuna kitu hapo bwana. Acheza na profesa wewe.
Na wakumbushe. Aliposema
haraka haraka kwa muda mwalimu.
Aliposema Nabii Isa kuambia Mayahudi.
Hii ni kumbusho ambao tunakumbushwa. Aliposema Nabii Isa anaambia Mayahudi, enyi wana wa Israeli,
kuambia Mayahudi, enyi wana Israeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu.
Yesu anasema yeye ni mtume kwa Israeli.
Nisadikisha iliyokuwa kabla yao katika Taurati.
Anasadikisha iliyokuwa kabla yake katika Taurati
na kutoa habari njema,
na kutoa habari njema
ya mtume atakayejia nyuma yangu,
ya mtume atakaye juu ya nyuma ya mtume Muhammad,
ambaye jina lake
mtume atakayejia nyuma ya Yesu ambaye jina lake ni Muhammad.
ni Ahmad,
Haya ni maneno ya Yesu. Mumoe. Yohana nini Qur'ani 61:6. Hiyo nimejibu kashkash. Narudi kwa ya pili. Mwalimu, 10:34.
naam,
Kitabu ni cha Taurati, Kumbukumbu la Taurati.
Kumbukumbu la Torati 10
10:34.
10:34 inasema inasema hivi, inasema
Na Na iseme mwalimu.
10
10:34 kitabu cha Kumbukumbu la Taurati.
Haifiki.
Mwalimu 10 34:10 basi. 34:10.
Haya.
Naam.
34 10.
10. Naam.
Inasema inasema hivi.
Na
34:10.
Inasemaje?
Wala hajainuka tena,
Wala hajainuka tena
katika Israeli nabii kama Musa,
katika Israeli nabii kama Musa,
ambaye Bwana alimjua uso kwa uso,
ambaye alimjua uso kwa uso
katika ishara zote na maajabu yote, ambaye Bwana alimtuma kuyatenda katika nchi ya Misri.
na maajabu yote Ambaye Bwana alimtuma kuyatenda katika nchi ya nani?
Misri.
Kwa hivyo hapa kuna nabii yote ambaye ametoka katika nchi ya Israeli kama nani? Kama Musa. Hebu 7:12 Waebrania.
Waebrania
7:12 mwalimu. 7:12 mwalimu.
Inasema
Na iseme
Waebrania
7:12.
7:12. Inasema inasema hivi, basi basi kama ukamilifu, maana ukuhani ule ukibadilika, hapana budi sheria nayo ibadilike.
Na iseme Aha. Na na ukuhani ule na hapana budi Endelea.
Maana yeye aliyenena hayo,
Maana yeye aliyenena hayo
alikuwa mshirika wa kabila nyingine,
alikuwa mshirika wa kabila lingine ambayo
ambayo hapana mtu wa kabila hiyo aliyehudumia madhabahu.
hapana mtu wa kabila hiyo aliyehudumia madhabahu.
Maana ni dhahiri kwamba Bwana wetu alitoka katika Yuda, kabila ambaye Musa hakunena neno lolote juu yake,
Endelea. Kabila ambao Musa hakufanya nini?
Hakunena neno lolote juu yake,
Hakunena neno lolote juu yake
juu yake katika mambo ya ukuhani.
Katika mambo ya kuhani. Kwa hivyo hapa imekufa kifo cha mende.
Haya mwalimu, dakika zako zimeisha. Tatu kuulizia swali sasa.
Nauliza swali.
Nafikiri umma kila mmoja wetu amesikia. Kama swali limejibiwa au hujajibiwa, jibiwa, wewe ni mwenyewe kufanya maamuzi. Si tuko hapa, weka masikio yako chonjo kabisa na macho ukatazame. Mada ya leo ilikuwa je, Muhammad ametabiriwa ndani ya Biblia? Na yanaendelea, msikize wenyewe, mwangalie na muweze kutafiti. Kwa hivyo nataka nimpe mwalimu wa Kiislamu dakika zake 3 aulizie swali. Swalisha.
Mwalimu.
Naam.
Kitabu cha Nyakati wa pili 6:31.
Nyakati
wa pili 6:31.
Inasema Nyakati wa pili 6:31.
Nasemaje?
Inasema hivi. Ili wakuche wewe waziendee njia zako.
na Hebu soma hiyo, sio Good News mwalimu. Hiyo nini? King James. Endelea, endelea, endelea mwalimu. 6:31 Nyakati wa pili.
Inasema inasema
na
ili wakuche wewe waziendee njia zako siku zote,
na ili wakuche wewe wajiziendee njia yako siku zote,
watakazoishi katika nchi uliyowapa
watakapoishi katika nchi uliyowapa baba zetu, na
baba zetu, hata na mgeni naye,
hata na mgeni naye
asiyekuwa mmoja wa watu wako Israeli,
asiyekuwa mmoja wa watu wako wa Israeli,
atakapokuja kutoka nchi iliyo mbali sana,
atakapokuja kutoka katika nchi iliyo mbali sana kwa ajili ya jina lako kuu,
kwa ajili ya jina lako, kuu, na mkono wako ulio hodari,
na mkono wako ulio hodari, endelea.
na mkono wako ulionyoshwa, Hao watakapokuja na kuomba,
atakapokuja na kuomba
na wakielekea nyumba hii,
wakielekea nyumba hii,
Usikie huko mbinguni, toka makaoni mwako, ukatende yote atakaye kuomba huyo mgeni.
Usikie huko mbinguni toka makaoni mwako, Tulia. Huyu mgeni, nauliza swali, huyu mgeni asiyekuwa katika nchi ya Israeli, ambao atakuja kutoka katika nchi ya mbali, akikuja na akikuomba umkubalie dua yake, huyu mgeni ni mgeni yupi? Anaitwa nani huyu mgeni ambaye atatoka katika nchi ya mbali, ambao sio Mwisraeli, lakini atakapokuja akaomba kwa nyumba yako na akaomba dua, umkubalie dua yake, huyu mgeni ni mgeni gani? Nadhani umesikia swali. Mwalimu, mwalimu, swali amesikia vizuri sana.
Naam, naam, umeeleweka.
Hebu nisomee kitabu cha Qur'ani sura ya pili aya yake ya 133. Alafu pige tanibi yake mwalimu kwa haraka haraka.
Qurani
Soma Farsi mwalimu.
2
2:133 Qur'ani. Piga tanibi yake mwalimu kwa haraka haraka mwalimu.
2:100
33 mwalimu.
inasema hivi.
Muda umeisha. Swali imeeleweka. Huyo asiyekuwa Mwisraeli akikuja katika nchi ya mbali. Kwanza hii nchi ya mbali ni nchi gani na huyu mgeni ni yupi?
Asante sana mwalimu. Huyu mgeni kutoka mbali ni nani?
Naam.
Bado nasubiri Biblia iseme Muhammad
Hatuna si Mwisraeli huyo mgeni.
na si Muisraeli. Huyu mgeni. Mimi bado nasubiri kama mwenyekiti. Sijui kama Oma pia mmepata majibu kwamba Muhammad ametabiriwa kwa jina. Qur'an nasema atakuja ambaye Yesu alitabiri habari zake, anaitwa Hamadi. Kwa hivyo nataka tuweze kupata haya majibu vizuri. Kwa hivyo nataka nisimamishe mwalimu Emri ya dakika zako 5 kujibu swali, alafu tuweze kuangalia muda wetu pia, tutii serikali na tuweze kujiandaa pia kwa wazo la jioni. Na wazo hili linatuhusu sisi wote wanadamu, Waislamu kwa Wakristo, tuweze kutafakari haya. Karibu mwalimu, dakika zako 5. Unajua nakuja na starehe haste haste mje. Basi karibu. Dakika zako 5 kujibu hilo swali.
Haya, asante sana. Wakristo, Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Asante sana. Kwanza kabisa swali limewekwa katika Nyakati wa Pili. Na msikilize hii maneno vizuri sana. Hassan huyu ndiye amesema saa hii Yesu hakuandika habari za Nabii Muhammad.
Sasa nimesema.
Yeye mwenyewe ndiye amesoma hapa.
Sasa nimesema
Umesikia hiyo? Alafu akasema ya kwamba kwa habari za Musa pia haikufanya namna gani? Haikuandikwa.
Ndio.
Akasahau. Pia hiyo akasahau na akasoma kitabu cha Nyakati. Sikiliza vile anafilisika leo. Hebu soma hiyo Nyakati na msikilize vizuri sana.
Inasema
Soma hiyo Nyakati na usikie.
Mwenyezi Mungu anasema, hata na mgeni naye asiyekuwa mmoja wa watu wako Israeli
Hata na mgeni naye asiyekuwapo mmoja wa Israeli.
atakapokuja kutoka nchi iliyo mbali sana,
Huyo mgeni anatoka katika nchi iliyo mbali sana anaenda Israeli.
kwa
Lakini ngoja kwanza kidogo. Lakini kwa saa hii Nabii Muhammad hajatoka Israeli na hajaenda Israeli. Na kama hiyo andiko inamuhusu Nabii Muhammad, wapi andiko Nabii Muhammad alisafiri na akaenda Yerusalemu ndiye awe mgeni huko? Ndiye awe mgeni huko. Mwalimu wangu, endelea na hiyo andiko.
naam, kwa ajili ya jina lako kuu
Kwa tena ni kwa ajili ya jina lako
na mkono wako ulio hodari
na mkono wako ulio hodari
na mkono wako ulionyoshwa, hao watakapokuja na kuomba wakielekea nyumba hii.
na mkono wako ulionyoshwa. Sikiliza kwanza, hiyo andiko kulingana na huyo anakuja nabii, lakini kulingana na andiko ni mtu anakuja kuomba,
Ndiyo
sio nabii ndiye anakuja. Na usikilize vizuri sana, ni mtu anakuja kufanya namna gani, mwalimu wangu?
kuomba.
Anakuja kuomba. Kwa hivyo hiyo nyumba imetengenezwa Ili iweze kuwa ni nyumba ya sala katika dunia yote. Fafanuzi yake Isaya anasemaje? Alisoma sahihi ya Isaya na mimi nasoma Isaya 56, anza na mstari wake na watatu. Ndio usikie huyo mgeni. Ukienda pale huyo mgeni lazima utashiki, utafuata hiyo maneno.
Ndio.
Inasemaje?
56 56:3 inasema wala mgeni ambatanaye na Bwana asiseme hivi, hakika yake Bwana atanitenga na watu wake Ndio.
56 Wala mgeni ambatanaye na Bwana asiseme hivi, Israeli. Twende.
Wala towashi asiseme mimi ni mti mkavu, kwa maana Bwana awaambia hivi matowashi wanaoshika sabato zangu.
Twende. Kumbe hao wageni wanaoenda pale, kipengele cha kwanza lazima washike sabato.
Ndio.
Lakini nyinyi Waislamu mnakataa nini?
Sabato.
Pamoja na Nabii Muhammad anakataa nini?
Sabato.
Kwa hivyo yule ambaye alikuwa anazungumziwa pale si Nabii Muhammad, lakini wageni wanaoenda kumwomba Mungu samahani, msamaha. Endelea na andiko.
Na kuyachagua mambo yanipendezayo na kulishika sana agano langu.
Twende.
Nitawapa hawa nyumbani mwangu na ndani ya kuta zangu kumbukumbu jina.
Nitaandika Mstari wa 7 inasemaje?
Inasema, nitawaleta hao nao hata mlima wangu mtakatifu,
Atawaleta hao nao mpaka mlima wake mtakatifu,
kuwafurahisha katika nyumba yangu ya sala.
Ndiyo.
Makafara yao na dhabihu zao
Hiyo ibada inafanyika Yerusalemu.
zitakubaliwa juu ya madhabahu zangu, kwa maana nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala kwa mataifa yote.
Twende. Kwa hivyo mataifa yote walikuwa wanaenda wapi? Yerusalemu.
Ndiyo.
Waona vitu kama hivi. Hata Yesu alipozaliwa, alipokuwa mtoto wa miaka 12 alienda wapi? Yerusalemu, kwa sababu ilikuwa ni nyumba ya nini? Ya sala. Kwa hivyo wageni wote walikuwa wanaenda pale, sio nabii ndiye alikuwa anatabiriwa. Sisi swali limeulizwa hapa hivi, wapi andiko nabii huyu ametabiriwa na Yesu? Kwanza akatoka akasoma kitabu cha Isaya, si Isaya, kitabu ni cha Yohana 21:30. Sikiliza hiyo vitu.
21:30 inasema
21:30. Alisoma 21 20 samani 21 25.
Inasema kuna na mambo mengi aliyoyafanya Yesu.
Yaani kuna maneno mengi alifanya namna gani?
Yesu.
Yaani sasa kwa kusema namna hiyo akasema ya kwamba Yesu katika maneno aliyoyafanya hazikuandikwa. Maneno aliyofanya Yesu ndio haikuandikwa, sio utabiri wa Nabii Muhammad ndio haikuandikwa. Sikiliza hiyo vitu. Endelea.
Ambayo yakiandikwa moja moja, nadhani hata ulimwengu usingetosha kwa vile vitabu vitakavyoandikwa.
20:30 aliyoisoma yeye.
20:30 inasema basi kuna ishara nyingine nyingi alizozifanya Yesu.
Hiyo ishara.
Haya mwalimu.
Ona vile mnachanganyikiwa.
Basi swali hilo kwa uwezo wa mwalimu umeweza kujibiwa. Kwa hivyo tuna dakika zingine tatu ili tuweze kusikia wazo, alafu tuweze kusikia wazo la jina bado tunavyo. Haya, nani anauliza swali sasa? Kristo. Onyango, muda bado naruhusu dakika 10.
Uoga bana.
Haya, msomaji upo?
Nipo.
Ni dakika chache kubandika swali. Kwanza tumeambiwa kuna mambo mengi Yesu alifanya.
Ndio.
Si alisema. Uelewe Kiswahili jamani. Kuna kufanya na kusema.
Ndio.
Sasa ukija unisaidie wapi andiko kuna maneno mengi Yesu alisema.
Ndio.
Andikwa.
Tena hizi ni ishara.
Sawa eh?
Ndio.
Yaani alisema Yesu na hayakuandikwa.
Hayakuandikwa.
Qur'ani 13 bado nawapa kazi ngumu Waislamu. 13 Qur'ani 43 soma. Maana zile zingine zimekuwa ngumu. Ndani ya Torati tumeshapata hakuna utabiri. Sawa msemaji?
Sawa.
Ndani ya Injili amekiri mwenyewe haikuandikwa. Kweli kabisa hakuna kabisa. Kumbe tumekuja hapa tunaongea. Hii mic inakataa soma
13
43 Qur'ani walisoma hapa
43 inasema na wanasema waliokufuru, wewe si mtume.
Twende.
Sema, Mwenyezi Mungu anatosha kuwa shahidi baina yangu na baina yenu.
sema Safi.
Kuwa mimi ni mtume. Na pia yule mwenye elimu ya kitabu. Kila aliyesema,
kila aliyeisoma,
kila aliyesoma Taurati iliyo sahihi.
Qur'ani inasema Kila mtu aliyesoma Torati iliyo sahihi
na Injili iliyo sahihi,
na Injili iliyo sahihi
ameziona habari za Nabii Muhammad Humo.
humo. Ukitaka kujua noti 1000 original, sawa msemaji eh?
Ndio.
Tofauti na fake, sawa eh? Ama ukitaka kujua fake, lazima unajua nini?
ndio, Original.
Original, sawa eh? Kwa Qur'an natuambia kuna Injili sahihi haijasema Injili hakuna, iko.
ndio sahihi, Ndio.
Kwa ukisoma hiyo Injili sahihi na Taurati sahihi, utaona habari za Waislamu, swali langu nataka naomba tuleteni Injili sahihi kwa hii meza.
ndio, Muhammad.
Huenda ile si sahihi iko. Leteni Injili sahihi na Torati sahihi, mtu onyeshe jina lake ndani. Leo tuvae kanzu kubwa kama Bwana, leteni Taurati iliyo sahihi sahihi. Si kama naeleweka jamani. Qur'ani imesema ukisoma Torati, haijasema hiyo Torati haiko. Mwalimu.
Naam.
Qur'ani, hebu nipatie Qur'ani 615 kwanza niweke mazingira sawa ili mtu asipige kichaka hapo. Nafikiri swali limeeleweka. Kama hakuna hiyo Torati tuambie jamani hakuna, tumeshindwa. Kesho kuna ubatizo basi, kazi rahisi, twende.
615 inasema, na yametimia maneno ya Mola wako kwa kweli Na uadilifu.
na nini? Maliza.
Hakuna awezaye kuyabadilisha maneno yake.
Oh, kumbe maneno ya Mungu hawezi kubadilisha.
Kubadilisha.
Torati ni maneno ya nani?
Ya Mungu.
Injili maneno ya nani?
Ya Mungu.
Haiwezi kubadilishwa.
Kubadilishwa.
Waislamu naomba, asante mpiga kengele. Wapi aya? Tuleteni kwenye Torati iliyo sahihi kwa meza na Injili. Tuone jina lake. Kama lipo tumfuate. Kama hakuna semeni jamani hakuna, ubatizo ni kesho. Mwenyekiti nimeshamaliza, twende. Anapanda nani?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wakristo, Bwana yenu asifiwe. Kwanza kabisa natumai Onyango umenifurahisha siku ya leo. Yaani umekosa paka swali. Yaani umekosa paka swali ya kuuliza. Amekubali ya kwamba kumbe Biblia ama kumbe Injili, yaani kumbe Qur'ani imesema kweli. Aliyesoma Taurati iliyo sahihi na Injili sahihi ameona habari za Nabii.
Damu ya Yesu.
Ameziona hapa hao mapepo kanisani hawa. Ashindwe katika jina langu.
Shindwe kwa jina la Yesu.
Jina langu.
Bakari, unajua kuna watu wengi sasa sijui kwa yupi.
Bwana tu, unajua bwana tu ana wivu. Yeye ana mke mmoja na ni mgonjwa. Sasa anaanza kubisha kwa jirani. Utakatwa na panga. Sio Waislamu tunaruhusiwa kuoa watatu mpaka wanne raha duniani. Kwanza kabisa mimi nimefurahi sana katika mjadala wa siku ya leo. Kwanza hongera mwalimu wangu Hassan. Swali ulioweka, umeweka swali ambapo kwamba Onyango amekuja na amethibitisha kwamba kumbe Taurati sio sahihi, kumbe Injili sio sahihi, lakini akatuomba kama tunayo kwenye begi yetu iliyo sahihi tulete. Leo hatukubeba Onyango. Unaona bana? Hatukubeba hiyo. Lakini hebu kwanza kabisa, je, hizo vitabu vilifanywa nini? Nenda katika kitabu cha Makabayo wa kwanza 1:56. Teremka.
Vitabu vyote vya sheria,
Vitabu vyote vya sheria ni Taurati, Injili na vitabu vyote vilivyopatikana Kumbe kwanza Onyango mlirarua Akumbe mkachoma nini?
vilivyopatikana vikararuliwa. na kuchomwa moto. Kuchomwa moto.
Ndio Waislamu wasijue habari za Nabii Muhammad kwenye kitabu gani?
Sheria.
Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Yaani kumbe wakati ya moto vitabu ili Waislamu wasijue kwamba Muhammad ametabiriwa wapi.
Kwa Biblia.
Lakini je, huyu Muhammad katabiriwa? Je, kuna mabaki yaliyobaki? Kitabu cha Yohana 1:29.
Yohana 1:19.
ndio 19.
Yohana 1:19 Inasema
Hadi 21. ndio. Yaani Onyango asili sana vitabu akiona imetaja Muhammad yuko ndani wanachoma. Hebu changamka haraka haraka.
Kurarua.
Ndio.
1:19 inasema hivi.
Ndio.
Inasema
ndio.
Inasema
Usaidie.
Nimefika.
Sema.
Basi Huu ndio ushuhuda wa Yohana wakati Wayahudi walipowatuma makuhani na Walawi kutoka Yerusalemu wakamuulize, wewe ni nani?
ndio. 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 Ndio, wakamuulize nini? Jamani, hebu tuangalie mabaki ya utabiri wa Muhammad kwenye Biblia. Watu yani Walawi walituma watu kwa Yohana wakimuuliza, wakamuulizaje?
Wewe ni nani?
Jamani, wewe ni nani?
Naye alikiri wala hakukana, bali alikiri, mimi siye Kristo.
Ndio. Kwanza kuna nabii wa kwanza ambaye kwamba ni Kristo.
Nao
Ndio.
wakamuuliza,
Ndio.
naye akajibu, hapana.
Ndio.
Kwa hiyo wakamwambia, wewe ni nani?
Wewe ni nani?
Ili tupate kuwajibu wale waliotuma.
Ndio.
Unasema nini juu yako mwenyewe?
Ndio.
Akasema, mimi ni sauti ya mtu anayepaza sauti nyikani, nyosheni njia ya Yehova, kama vile nabii Isaya alivyosema.
Ndio. Hebu tulia, tulia. Unajua unanisomea habari njema, sio?
Na
King James Version hakuna hapo. Alafu we makini sana. Kuna nabii watatu waliotajwa hapo. Unaona eh?
inaendelea sasa, wale waliotumwa walikuwa wametoka kwa Mafarisayo.
Ndio.
Kwa hiyo walimuuliza na kumwambia, kwa nini basi? Akasema,
Ndio. Hakuna Biblia King James.
ipo.
Sasa tusomee bana haraka haraka msomaji, mbona kidogo unapoteza muda?
Haya, Yohana 1:19
Alafu hii Biblia mashahidi wa Yehova mnapendea nini?
inasema
Teremka.
haya, inasema hivi, na huu ndio ushuhuda wake Yohana, Wayahudi walipotuma kwake makuhani na Walawi kutoka Yerusalemu ili wamuulize, wewe unani?
Endelea. Ndio.
Naye alikiri wala hakukana, alikiri kwamba mimi si Kristo.
Ndio. Hala.
Wakamuuliza, nani basi? Eliya wewe?
Ndio.
Akasema, mimi siye.
Ndio.
Wewe unabii yule?
Tulia. Hapa kuna manabii watatu. Nabii wa kwanza Yohana akakiri Yesu Kristo. Akaulizwa wewe ni Eliya? Akasema. Akaulizwa wewe ni nabii yule? Kumbe Nabii Muhammad ametajwa nabii yule. Salamu alaykum. Waislamu takbir.
Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Waislamu takbir. Wakristo Bwana wenu asifiwe.
Abubakar,
Naam, mwenyekiti.
sisi tunasema Bwana Yesu asifiwe.
Oh, acha nirudie tena.
Sema Bwana Yesu, ukirudia vibaya ninakupa kiboko cha.
Sasa sisema vibaya.
Nakupa bakora ya sunna ya Mtume.
Yaani msomaji amenipotezea muda, kuna andiko moja pale ilikuwa la muhimu, lakini sawa. Wameelewa kumbe Muhammad ni nabii.
Sawa mwalimu.
Yule.
Salamu alaykum. Wakristo Bwana asifiwe.
Amen.
Oh, kumbe mmeitika.
Takbir.
Allahu Akbar.
Nafikiri ya kwamba muda wetu unaelekea kuyoyoma. Kabla tusema mada ya kesho, tungependa kupata tu wazo la jioni na tuweze kupatia Waislamu nafasi. Kuna vitabu pale, jamani, kuna vitabu ukivitaji vitabu vya elimu hii viko pale, utapata ndugu ameketi hapo hapo kwenye meza, kuna vitabu hapo utavipata, pitia hapo ujifunze unabii hapo, utabiri na mengineo utayapata pale. Msomaji,
Naam.
nataka tuweze kupata wazo. Wazo hili linatuhusu sisi wote kama Wakristo na Waislamu, na mimi sina mrengo wa kusema fulani amesema vipi, lakini nyinyi wenyewe.